Kuna mtihani mwingine wa FA, akatafuta kuingia tena robo, si mnajua, lakini wakakutana na nani? Wakakutana na nani? Hebu tumsikitikie Mwakarobo. Huyu Mwakarobo kwa kipindi kirefu sana amekuwa akitukimbia. Wakati fulani tukimtembelea hatukaribishi, lakini kwetu anakuja, si ndio? Sikia Kindoki hapa anasema kwamba jamaa amesusa.
Ndio.
Huo ni mtego. Huo ni nini? Kwenye mtego wao huo hatuingii, kwa sababu tunafahamu ushindi wao ama ubingwa wao msimu huu ni kushinda dhidi ya Yanga, si ndio? Hakuna ubingwa mwingine zaidi ya ule waloiba. Huu wa Yanga wa kumshinda ndio ambao wanahangaika. Ndio maana juzi kuna kikao wamefanya. Sasa nikawa najiuliza kwenye kile kikao wa kumkaba Pacome nani? Alafu kwenye kile kikao hata mzee wetu Mangungu hayupo, walimtenga. Hawa kweli wanajali wazee? Mtakumbuka kuna yale mashindano yalifanyika ya AFL, si mnakumbuka? Pale kwenye jukwaa mzee wetu Mangungu hakuwepo, wakaweka watu wengine. Kwa sasa sisi kwa sababu tumeona wazee wananyanyasika, tunataka wazee wetu wa Yanga waoneshe thamani ya wazee. Hawa wenzetu laana ya kumtesa huyu mzee wetu Mangungu tutakwenda kuilipa. Mwakarobo ana tabia ya kudharau wazee. Sasa tutamuonesha nguvu ya nini? Kimsingi Mwakarobo hakuna namna yoyote uwanjani anaweza kutushinda, si ndio jamani? Kwa tumeona tuwakabidhi wazee, kwa sababu uwanjani hawatuwezi. Kwa namna moja ama nyingine wanaweza kufanya mazingaumbo yao wakatuzidi. Kwa hiyo tumeweka kwa wazee, kwa sababu mzee ndio mtu ambaye anaweza katoa laana na baraka, si ndio? Laana ya mzee ni mbaya sana. Wazee wa Yanga wanatupa baraka, wale wazee wa upande wa pili ambao wananyanyasika wao watatoa laana, au sio jamani? Sasa ili tusiingie kwenye mtego wao wa kusema kwamba hawataki kuja uwanjani, sisi tunataka waje, lakini wakute tiketi zimeisha. Wakati wao wanatania, sisi tunafanya nini? Wao wanatania hawaji, sisi tunakuja kweli na tiketi wanakosa. Alafu hivi inawezekanaje Tanzania hii unaacha kwenda kumwangalia Pacome? Inawezekanaje? Hebu wasikitikieni Makolo. Sasa tungependa kuwakaribisha waje wajifunze, si ndio jamani? Hii raha tunayoipata tunapata kutoka kwa mtu mmoja anaitwa GSM, si mnamfahamu? Hebu nyosha mkono mmoja kwa ajili ya GSM. Huyu ndio mwanaume ambaye alitusaidia sisi kushinda goli ngapi? Kwa miaka mingi sana tulikuwa tuna haha, tumtandike lini Kolo goli 5. Lakini alipokuja GSM akasema relax. Akasema nini? Akasema tabulele tabulele. Kwa hiyo niwaombe sana, ili kwa heshima ya GSM ambaye pia naye ni mzee wetu ambaye amegharamika kutoa fedha nyingi, twende uwanjani kuonesha thamani ya pesa ya GSM, si ndio jamani? Sisi Afrika inajua kwamba tuna rais ambaye ni mwenyekiti wa vilabu vyote. Itakuwa fedheha mechi yake ya nyumbani mashabiki hampo. Watu wengi wanauliza sana, tunakataje tiketi, si ndio? VIP A zimeisha, zimebaki VIP B pamoja na mzunguko. Nenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Yanga sasa hivi tukitoka hapa, angalia namna gani naweza kulipa tiketi yangu. Tiketi zinapatikana kupitia mitandao yote, kwa maana Vodacom, Tigo Pesa, lakini vile vile Halo Pesa na Airtel Money. Unaweza kulipa tiketi yako, unakuja uwanjani kuvimba. Kwa hiyo nawasihi sana wananchi, nisiwapotezee sana muda wenu.
Hapa tumewapa burudani kidogo. Burudani kamili itakuwa wapi? Burudani kamili itakuwa wapi? Kwa hiyo niwaombe wote ambao tumefika hapa, itakuwa jambo la aibu, fedhea, usaliti kama wewe umekuja mahali hapa lakini uwanjani usifike. Unataka Pacome amshangilie nani? Hivi kiwango cha Pacome ni cha kuzomewa? Sasa tunaruhusuje makolo aje wazomee wachezaji wetu? Ili wachezaji wetu wapate vibe, lazima sisi tuwe kwa wingi, si ndio jamani? Kwa hiyo kama simu zilivyoita wakati wa Mudathiri, naomba vile vile salamu zifike, mwambie kijana mwenzio mzee anakuita. Hivi ukiitwa na wazee unadharau kweli? Unaitwa na mzee uitiki, umerogwa wewe? Kwa hiyo nawaomba sana vijana wenzangu, wengi hapa naona ni vijana wamefika, twende tukaheshimishe wazee wetu, au sio jamani? Kwa hiyo niwaombe na niwasisitize sana kuweza kufika. Haya yote ambayo tunafanya, kama hamtokuja uwanjani ni kazi bure. Ni nini? Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu wa Feri ambao mmefika, ndugu zetu wa Hamasa ambao mmefika, waandishi wa habari ambao vile vile mmefika, wadau na mashabiki wote pamoja na wasanii waliotuburudisha na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameweza kusaidia tukio hili likaweza kuwepo. Tabulele! Tabulele!